Lelewa na mtandao. Maanake hata huko kwenye malezi ya kibiashara pia kuna mtandao vile vile. Tukisema malezi ya kibiashara, zile daycare hatuziponi, tusemi kama zifai, bali unampeleka mtoto katika daycare, izingatie daycare hii itamtengeneza mwanangu vile anavyotakiwa au itakwenda kuniharibia. Kwa sababu watoto wanapokwenda katika malezi ya mashuleni, ukifuatilia hawana vipindi vikubwa zaidi ya kucheza, kula, kuangalia TV na kulala. Hawana zaidi mambo hayo. Watakwenda watakula, kuna muda wataamshwa watacheza, kuna muda watalala, na kuna muda watawasha TV wataangalia TV. Sasa haya yote yanakuhitaji ufuatilie juu ya malezi ya mwanao. Hapa ninapomweka ni mahala sahihi. Aliposema hizi alamatul bulughi, akasema kwamba walihtilamu na kuota kuanzia miaka 9, hedhi kuanzia miaka 9. Unadhani kwa nini anazungumzia kuanzia miaka 9? Kinachotazamwa hapa ni yale maisha ya yule kijana ama yule binti katika upande wa mambo au vitendea kazi anavyovitumia katika makuzi yake. Yaani kuna maeneo ukienda watoto miaka 9 washavunja ungo kutokana na hali ya hewa, vyakula wanavyokula, namna wanavyokuwa. Na kuna maeneo ukienda miaka 9 bado watu wa mpira mko wengi. Ukitazama hizi mechi wakati wewe uko unaona wachezaji wenu huko wamefoji miaka kwamba huyu kweli ana miaka 20 huyu, mbona mimi naye kama tunafanana, wakati huo na miaka 29, huyu mimi nimecheza naye huyu. Lakini hapo hapo zikija timu za mabara mengine huko unaambiwa huyu wa miaka 20, unakataa. Hii si baba jizima hii. Lakini ukija kufuatilia kumbe kweli ana 19 20, miili yao imetanuka. Ni vile vitu wanavyotumia katika kukuzwa kwao, kulelewa kwao, maisha yao wanayoishi yanawafanya wanakuwa tofauti. Lakini inazingatia bado pale pale kwamba miaka 9. Sasa hii miaka 9 ni miaka ya kuzingatiwa sana, kwa sababu mtoto anapoinuka katika malezi, ukimpatia mwanzo huku umekwenda na hesabu, ukimkosea huku mwanzo umemharibu na umempoteza. Ndio yule bwana mmoja katika kuzitaja hatua za malezi, yale yagawa makuzi au maisha ya mwanadamu katika hatua tatu. Alisema mwanadamu kuna wakati anakuwa ni waziri, kuna wakati anakuwa ni asiri, na kuna wakati anakuwa ni rais. Mtoto hatua zake za mwanzo zote, kwamba kuanzia mama anapata ujauzito, maandalizi yake yanakwenda mpaka ujauzito anao, mpaka anakuja anazaliwa, anaanza kunyonyeshwa, anaanza kulelewa, anakuja mpaka umri wa miaka 5 6. Akasema huyo ni tunamuhesabu yupo katika kipindi cha urais. Rais tunamjua, maana rais ni kiongozi wa juu, sawa. Sasa tazama maisha ya kiongozi wa juu namna yanavyotazamwa. Yeye ndo anayepata gawio kubwa kama ni mshahara, lakini yeye pia ndio anayewekewa wafanyakazi wengi, yeye pia ndio anayelindwa sana, yeye pia ndio anayehudumiwa sana. Kwa hiyo mtoto naye kuanzia kwenye ujauzito anakuja mpaka anazaliwa mpaka analelewa miaka 5 6, kila kitu anatazama mara mbili. Akilia anaweza akalia mazima, mkamka wote mnasaidia na kubembeleza, huyu anambembeleza, akimaliza huyu anampa huyu, na ukimshika mkono anaambia bwana utamuumiza bwana rais. Lakini akifika miaka yake 6 5 6, anasema huyu ni asiri. Hii inakwenda mpaka kwenye wakati wa bulughi sasa, 15, kama ndio sheria zetu za kidunia mpaka 18, inategemea wengine 19. Anatoka huyu kipindi hiki anaitwa huyu ni asili mateka. Mateka kwa maana gani? Yaani ni umri ambao mtoto anaweza kuvutwa katika malezi yoyote wakati wowote, inategemea tu yale malezi yanamshawishi vipi. Wenzetu walioendelea katika upande wa kuboresha maisha ya mwanadamu duniani, sio akhera, duniani. Mtoto akizaliwa katika huu wakati wa rais, majumbani huwekewa michezo mingi na upatikana mtu akawa anamzingatia tu ule mtoto. Kuna mpira wa miguu, kuna mpira sio kikapu, sio kuna gofu, sio kuna magari. Anafuatiliwa yule kwa miaka ile mpaka miaka 5 6, mpaka anajulikanwa kwamba huyu anaonekana interest yake kubwa, huyu anapenda mpira wa miguu. Kwa hiyo ikifika kipindi cha primary anapelekwa akasome shule, lakini katika shule ya michezo asome elimu, lakini na kule kucheza mpira nako ni somo katika shule yao. Huyu anaonekana anapenda sana mambo ya kuogelea, anapelekwa katika shule hiyo, kwamba elimu atapata, lakini lile jambo pia analisomea. Sasa ule wakati wa asili wao ndio wanampeleka katika kitu ambacho yeye anakipenda. Ina maana mpaka akifika miaka 15 tayari ana madini mengi kuhusiana na kile kitu ambacho yeye ndio anakipenda. Sisi huku miaka 7 unampeleka shule ya msingi, akirudi unaambia kacheze na wenzio nje, mimi napika huko usinisumbue. Kama ndio baba tena urudi Jumapili unafanya kazi zako unaandika andika, anarudi unaambia wewe usipige kelele bwana, hebu kacheze na wenzio. Wenzio anayekwenda kucheza nao unawajua, unajua tabia zao, unajua malezi yao, unajua maisha yao wanaoishi kwa kwao. Kwa vile ambavyo hujui, alafu nampeleka akacheze kule, manake ndio umekwenda kumsusa akachukue tamaduni na tabia za watu wengine. Akimaliza ile miaka 17, 18, pale anakuja katika kipindi cha uwaziri. Uwaziri maana yake ni kipindi cha kushauriana sasa, kwamba sasa ushakuwa mtu mzima, una changamoto yako, utamueleza, hebu nishauri na wewe unaonaje? Lakini sisi leo tumebadilisha. Wewe utamlea huku, akifika nasari, akiingia darasa kwanza, kashakuwa huyo. Ndio pale akirudi nyumbani analia, atakikula sio analia, yeye anadeka, kashiba huyo, kule nimalize. Na yeye akiambiwa kule nimalize, lazima inuke kule aje huko, anajua utamaliza kweli hapo. Akifika hiyo miaka 17, 18, ambaye wewe sasa ndio ukae naye, utazame upevu wa akili yake ulivyokuwa, ili ushirikiane naye katika maisha, ujue uwezo wa akili yake unakuwaje, anamjuaje Mungu, amemsoma vipi Mungu, umsaidie vya kumsaidia. Wakati huo ndio huna time naye kabisa. Kwa mwisho wa siku sasa, magenge na makundi ndio yanayomlea, ndio washikaji zake, ndio watu wa kushauriana nao, ndio watu wa kuzungumza nao. Akiwa na changamoto anawaambia hao. Tutakuja kuona katika masomo ya mbele namna gani Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anafundisha mpaka dua. Ule usiku wa kwanza mtoto ameona dalili za kubale, mtoto anabale ule usiku wa kwanza anafundishwa mpaka maneno ya kusema na Uislamu wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa malezi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Anaambiwa ale kiapo baina yake na nani? Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, i'tiqada jazima, itikadi ya kutinda, manake kiapo katika moyo wake juu ya imani yake na utendaji wake na maisha yake baina yake na Mola wake. Haya unadhani atasema saa ngapi wakati malezi yenyewe hana ya kuyasoma hayo? Malezi hana, maana hayajui.
Mwisho wa siku akikua, akiona hizo alama, ukipata bahati akwambia haya, hujapata bahati na mwenyewe ukashaambia washikaji zako, akwambia ah, ngoma ishakubali mzee, unasubiri nini tena? Yaani hapo wewe tena anayepita mbele yako wewe ni wenyewe. Sasa ni wakati wa kujifunza kusalandisha sasa, ushakuwa. Hakikisha mtoto wa kike akipita mbele yako unamuongelesha mpaka anakuelewa na unampa na homework. Akipita binti ambia haya, nenda tuone unaweza. Sio tutatuaibisha ibisha maskani hapa hapa, wakae wazembe wazembe. Ndio malezi anayekutana naye huko hapo. Anakwenda anaaibisha kule, akija kurudi vipi? Ah, fresh. Fresh umefanikiwa. Ah, fresh. Tuongee habari nyingine hapa. Nyakashaisha. Ambia tuoneshe namba ya simu yako. Ukionyesha ambia hebu mpigie tusikie kweli ndio yeye. Ikipigiwa akipokea, vipi umenipigia tena? Ah, hamna, nilikuwa nakuhakikisha ndio namba yako kweli, sio kama umenipa namba ya mlinzi wa kwenu hapo. Akatasima, kweli mwanangu umeiva, gonga gonga, jambo limeisha hapo. Wewe kwa maana unasema na kijana wangu anakuwa katika malezi yaliyokuwa bora, lakini nani anayekuwa naye sasa? Hao ndio watu wanaokuwa nao mitaani. Ukija kustuka na kutahamaki, mtoto wako kashazalisha watu huko nje, ama unaletewa kesi, mwanao ana moja mbili tatu na habari. Na hakuna watu wanaojua kuficha siri za malezi kama kina mama. Ni walezi bora, lakini kwa jamii ya sasa ndio waharibifu bora. Zamani walikuwa ni walezi bora. Al-ummu madrasa, mama ni chuo cha malezi, lakini sasa hivi mama amekuwa ndio chuo cha uharibifu wa malezi. Hakuna watu wanaharibu malezi kama kina mama kwa asilimia kubwa. Mama ambaye Uislamu unamzungumza na Mtume mwenyewe salama anamzungumza, aljannatu tahta aqdami ummahat, kwamba pepo iko chini ya nyayo za kina mama. Wakalichukua hili neno wakalileta katika maisha ya kileo, wakalibadilisha namna ya matumizi yake. Zamani ilikuwa mzazi akitaka kumwagia radhi mwanaye anamtishia kumvulia nguo, si ndio? Haya, sasa hivi mzazi gani anasema kwamba amwagie radhi mwanaye amtishie kumvulia nguo? Hajataka kumwagia radhi tayari kashamvulia nguo. Ndio yale tunasema mwanzo kwamba mama anakwenda kukoga anabadilisha nguo mbele ya mtoto wake. Wewe ni mama na huyu ni mwanao. Lakini sio hayo tu, sio ajabu kwa wakuta kina mama kwa wakuta watoto wamekaa ndani, mabinti wamekaa ndani, mtoto amekaa ndani, wakavua nguo, wakacheka, wakafanyaje. Ni kitu cha kawaida. Leo ukizungumzia maadili yameharibika, kuna ndoa za jinsia moja, mnazungumzia kuna ndoa za watu wa kike kwa kike, ndoa za watu wa kiume kwa watu wa kiume. Chanzo chake ni vyote ni vyanzo vyake hivi, kwamba hakuna mipaka baina ya mtu na mwili wake na mwenzie. Mtoto wa kike anaona ni sawasawa tu kuvua nguo mbele ya mtoto wa kike mwenzie. Tulikwenda mahala siku moja, tukaingia moja ya nyumba za watu zetu, niko na mwenzangu. Wakati naingia, yeye ametangulia, mimi niko nyuma. Wakati yeye anataka kupiga hodi, anamsikia bibi anaongea na mjukuu wake, lakini yale maongezi yao, yule akasita kupiga hodi, akawa anawasikiliza. Mimi nikakaribia, nikaanza kupiga kelele, hodi ulale, hodi hodi. Wao akasema, karibuni karibuni. Yule kijana mwenzangu alikuwa ashasikia baadhi ya mazungumzo yao, yule akachukia, kwa nini nimetoa sauti kupiga ile hodi. Tukasalimia, tukatoka zetu tunaondoka. Yule akaniambia, da, umeharibu yangu. Kama nimeharibu, Nimeharibu nini? Zile kelele zako wewe huwezi kuingia sehemu mpaka upige kelele. Hodi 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 hodi, umeharibu mambo yote. Nimeharibu kitu gani? Akamwambia hujui mimi nilichokuwa nikisikia pale. Nikamwambia hebu tutoke katika maskhara tuongee katika uhalisia. Umesikia nini? Akamwambia kwa nikuulize kitu. Kwa sababu huyu mtu wa madrasa madrasa na mtu wa kidini anaweza kunisaidia. Nikamwambia haya, na niulize. Anambia mle nani tumemkuta yule bibi na mjukuu wake, si ndio? Nikamwambia ndio. Unajua walichokuwa nakizungumza wale? Nikamwambia wewe ndio umewasikia, mimi sijawasikia. Akaambia nimekuta wanazungumza, lakini sio ambazo wanazungumza zimenishangaza. Yaani yule bibi anazungumza na mimi na yule mjukuu wake kana kama vile anaongea na mtu mzima mwenzie, anamzungumzia kuhusiana na maisha yake ya ujana wake. Ambia mjukuu wangu, nyinyi wanawake sasa hivi nyinyi wazuri basi na mnajua kutumia uzuri wenu. Kipindi chetu sisi ilikuwa hatari. Mimi mwanamume alikuwa hawezi kunichukua mimi bila kadha kadha kadha. Nyinyi sasa hivi mmekuwa rahisi. Nimepata habari zako kama watembea na fulani, wewe wakutembea na yule mtu hata hela hana. Yaani ukipata shida wewe akutaka 50,000 sasa hivi ukimpigia simu hana. Wakazi gani wewe? Utumie uzuri wako mjukuu wangu. Ambaye hayo ndio maongezi ambayo nilikuwa nimeyasikia. Nikamwambia haya, swali lako ni lipi sasa? Ambaye inawezekanaje bibi wa miaka 50 na mpaka na 60 akaongea na binti yake ambaye hajafikisha hata miaka 20 maongezi kama haya, hii imekaaje? Nikamwambia huyo ndio mwanamke. Yaani mwanamke alivyo vile, binti akishavunja ungo tu, kitendo cha kuwa kwamba binti naye anapata hedhi katika mzunguko wa mwezi, na yeye pia mtu mzima anapata hedhi katika mzunguko wa mwezi, akija yule mama anajihesabu yeye na yule binti wote umri wao ni mmoja, tofauti na watu wa kiume. Sasa watu wa kiume wanaweza kukaa maskani mazungumza, akaja mtoto anacheza cheza, anambia wewe, toka toka, wamekaa watu wazima hapa, aondoka. Amka kwenye kijiwe cha kahawa hivyo mnazungumza, zikaja baadhi ya story, mwingine akataka kusema story akaangalia kulia na kushoto, nikamwambia wewe, hebu na nyumbani kwanza, au ndio kwa wenzio kwa kule, hebu tuache kidogo paka zungumzwa. Yaani manake watu wa kiume wao haitoshi kwamba eti kwa sababu wewe umebalee na mimi nilobalee tuzungumze lugha moja, wakati mimi ni sawa sana baba yako, au mimi ni sawa sawa na mjomba yako, au mimi ni sawa sawa na babu yako. Tuzungumze naye lugha moja, lazima kuwe na mipaka. Lakini tofauti na upande wa mwanamke. Mwanamke hana tofauti hiyo. Mwanamke wa miaka 45, miaka 50 ana uwezo wa kuzungumza na mtoto wa miaka 18. Amethibitisha kwamba huyu amevunja ungo, ataongea naye kama mtu mzima mwenzie. Hiyo ndio chuo ambacho kinacholea watoto wetu leo. Hakuna ugonjwa mbaya kama leo unaharibu watoto kama hizi simu. Ni kina baba ngapi wanawapa simu watoto zao wachezee wakati wao wana shughuli zao? Ni wangapi? Lakini ni kina mama ngapi wanachukua simu zao wanampa mtoto wake achezee, yeye anakwenda kupika, anakwenda kuosha vyombo, anafanya kila kitu. Ni watu wangapi? Tuna wake humu ndani wengi ambao tumeoa. Wewe hujui password ya mkeo, lakini mtoto wako anajua password ya simu ya mama yake. Uongo wa kweli? Sisi tunaelewana. Yaani wewe password ya simu ya mkeo huijui, lakini mtoto wako anajua password ya simu ya mama yake na anaichezea muda wote, na mama yuko huru kumwacha mwanaye achezee simu yake, lakini hawezi kukupa wewe uchezee simu yake. Utakuongea hata na dada yake, utakuongea na nani? Nimesema na mama, anaipiga anakupa na ndio kusimamia hapo hapo, umalize umpe simu yake.
Lakini anaweza akatoka aenda sokoni akamwachia mwanaye achezee simu, nisubiri nakuja sasa hivi. Watoto wenyewe ndio hawa watachezea simu. Ukitoka tukahama, amekwenda kwenye gallery anaangalia picha, ataangalia video. Ukitoka amehama, amekwenda kwenye Instagram, amekwenda kwenye Facebook, amekwenda kwenye YouTube. Na mitandao yenyewe ndio hii nayo, ukifungua kitu kingine katika mtandao vinakuja vitu vingine tofauti. Baada ya hapo wanatarajia malezi ya watoto hawa yaweje? Kwa hiyo tumeyahamisha malezi ya watoto kutoka kwa mama ambaye anaitwa ndio chuo cha malezi katika jamii, na mtoto amehama leo analelewa aidha na dada wa kazi ambaye ni mtoto mwenzie, au analelewa na mtandao, au analelewa na sehemu za biashara, kwa maana ya mashule haya. Hizi sehemu zote tatu hizi zizingatie. Haina maana kwamba usiweke dada wa kazi, haina maana kwamba usimpe mtandao, haina maana kwamba usimpeleke shule. Hakikisha kile unachompa ndio kitu sahihi kwa umri wake. Nampa dada wa kazi anilelee watoto wangu. Huyu dada wa kazi mwenyewe mlezi, nenda kamsome Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipozaliwa. Ilikuwa Maka pale, wakishazaliwa watoto wanatoka kina mama vijijini, wanakuja kuchukua watoto kwa tenda za kwenda kuwanyonyesha. Anakuja Halima Saadia anamchukua Mtume Muhammad kwenda kumnyonyesha. Kule Muhammad alikuwa akicheza na nani? Akicheza na mtoto wa Halima Saadia. Maanake nini? Maanake Halima mwenyewe alikuwa ni mzazi anayejua kulea. Maanake ni mama mtu mzima, amezaa, anajua malezi. Sisi leo tunazalisha wake zetu, baada ya hapo tunakwenda kuwachukua mabinti pengine waje kulea, ambao wao wenyewe wanatakiwa wafanyaje? Walelewe. Ndio pale unapoona matukio mengi sasa. Siku ukaona katika mitandao, si binti alikuwa anapika chai kwa maji ya kwenye chai sinki ya choo, mara sio alikuwa anafanya matukio tele, mara huyu si kaua, huyu si kafanyaje, huyu kafanyaje. Wewe ukirudi unaamini kwamba wako salama, kumbe mtoto wako anafundishwa michezo na tabia zisizofaa na huyo dada wa kazi. Mwisho wa siku ukija kustuka, malezi yameharibika, mtoto ameharibika, umekosa vyote. Na tutawabadilisha wadada wa kazi kama njugu. Tuzielewe hizi alama za kubale, lakini kubwa tuzingatie malezi katika majumba yetu. Alamatul bulughi thalathu, alama za kubaleghe ni tatu. Ya kwanza ni kutimiza miaka 15 kwa mwanamume na mwanamke. Ya pili ni kuota kwa mwanamume na mwanamke kuanzia umri wa miaka 9. Na la tatu ni kupatikana hedhi kwa mtoto wa kike kuanzia umri wa miaka 9. Miaka hii iliyotajwa hapa ni miaka ya miezi miandamo, sio Januari, Februari, Machi, April mpaka mwisho Desemba. Ni miezi ya Kiarabu hii, Muharram, Safar, Rabiul Awwal, Rabiul Thani mpaka mwisho. Tofauti yake kalenda ya Kiarabu mwaka wake una siku chache kuliko kalenda ya Kizungu. Sio tunalijua? Yaani mwezi wa Kiarabu una siku 29 ama 30, sawa sawa. Mwezi wa Kizungu una siku ngapi? 31 au 30. Sisi tunaelewana hapo? Kwa hiyo malezi, yani urefu wa miezi katika miezi ya Kiarabu na miezi ya Kizungu ina tofautiana. Miezi ya Kiarabu ni ndio maana ukaambia mwezi mwandamo. Kwa hiyo unaweza kuambia miezi 10, miaka 15, wewe ukapiga miaka 15 hii ya Januari, Februari, mbona yule alivunja ungo akaenda miaka 14? Kitabu kimeongopa ama hakikuongopa? Bali miaka 15 ya miezi mwandamo, sio miaka 15 ya miezi huu wa kutafutia hela huu. Nadhani tumeelewana vizuri. Mwenyezi Mungu atuwafikishe katika yaliyokuwa ya kheri, tuyazingatie na tuyafanyie kazi na tuweze kurudi katika kutafuta radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tupate adhana inshallah, kisha tumalizie kwa dakika chache kabla ya kuingia katika sala.
الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله
Inshallah, kama kuna yote mwenye swali lolote kwa dakika chache, basi tutumie nafasi hii. Hakuna?
Mimi na swali moja, lakini kidogo liko nje ya mada iliyozungumza.
Naam, naam.
Watu kwa nasaha swali faida. Swali langu nasema hivi, niliona pahala ndoa imefungwa, alipokuja muoaji na mwalikwa, muoaji na mwalikwa, mwalimu wake kwa yule mfungishaji.
Alipokuja?
Sasa alipofika pale nyumbani katika ile ndoa, shekhe yule alipoandika andika kidogo na kuchukua kauli ya nyumba karatasi karatasi, kuchukua izini, kaa hakuna tatizo. Sasa ilipofika zamu ya yule mwanamke yule mfungaji ndoa akasema kwamba basi naomba nimuone huyu bwana harusi nikachukua idhini yake. Baba wa yule bwana harusi akasema, hilo usio na shaka nalo, mimi nimeshamalizana naye kufundisha kwa mimi nimesha. Akasema lakini nataka kusikia kauli yake. Akasema hapana, hamniamini mimi. Sasa ili kuondoa mtaziko kwa kweli, na kwa ni shughuli labda basi maana alikuwa nataka kufundisha itakuwaje, ikabidi tu mfundishwe kauli ya yule baba, hapana, nifundisheni, hakuna haja ya kumuuliza, yeye nimeshamaliza na wewe, hamniamini mimi. Basi nikafundishwa kwamba sasa sijui inakuwaje kisheria
Kuona ulizia manake kile kipengele cha shekhe huwa anaingia ndani kwenda kumuuliza bi harusi kabla ya kuolewa, kile kipengele kisheria kipoje, si ndivyo?
na kuchukua kauli ya yule wale waje, haikuchukuliwa kauli kwamba inaweza ikakubalika, yani kama hata kama hajaulizwa yule kwamba kweli umekubali kuolewa katika yule mwanamke.
Sawa sawa. Mwanamke au wanawake katika kuolewa, mabi harusi hao wako wa namna mbili. Kuna bi harusi ambaye anaye wali wake wa nasab na mwenyewe ni bikra, kwa lugha ya heshima tunasema hajapata kuolewa. Sawa. Binti ambaye hajapata kuolewa na amezaliwa katika misingi ya kisheria, ndio huyu tunasema kwamba wali wake wa nasab, kwa maana baba yake mzazi na yeye amezaliwa ndani ya ndoa, au babu yake mzaa baba, ilhali huyo baba yake naye pia alizaliwa ndani ya ndoa na huyo baba. Si umepaelewa hapo? Maanake wali mujbir, wali anayeweza kumlazimisha binti kuolewa ama kumsimamia binti kuolewa bila hata kwenda kusikiliza idhini yake, ni wako wawili tu, ni baba mzazi na babu mzaa baba. Lakini kwa sharti kwamba baba mzazi amemzaa huyu binti ilhali yuko ndani ya ndoa, na kwa sharti huyo babu naye alimzaa huyu baba ilhali yuko ndani ya ndoa. Tumeelewa? Na tuongeze kitu hapo, tukisema ndani ya ndoa au tukisema aliyezaliwa ndani ya ndoa, hatuzingatii wakati anazaliwa, tunazingatia wakati mimba yake inatungwa. Yaani mtoto wa ndani ya ndoa maana yake mimba yake ilitungwa ndani ya ndoa. Mtoto wa nje ya ndoa maana yake mimba yake ilitungwa kabla ya ndoa. Ndio maana ya ndani ya ndoa na nje ya ndoa. Sasa huyu wa ndani ya ndoa huyu ndo tunazungumzia kwamba ana mawalii wa nasabu. Sawa? Lakini pia kuna muoleo mwingine au kuna binti mwingine mawalii wake ni wa kisheria, sio wa nasab. Mfano amesilimu, Yeye kama yeye tu amesilimu, ameingia ndani ya Uislamu, kwa hiyo baba yake amebaki kule, yeye ni Muislamu, sawa, lakini hana baba, yani hana wali kwa maana amekufa labda, sawa, au alipata kuolewa akaachika, anataka kuolewa tena, huyu naye ana uwezo wa kumtafuta wali wake kwa vigezo maalum, lakini sio kurupukurupu tu, sawa sawa. Sasa tukizungumzia walii wa kinasa ama walii wa kisheria, mawalii ambao wana nafasi ya kuozesha kilazima ni wawili, kwa maana ya baba na babu mzaa baba, lakini nao pia patazingatiwa. Kama mfano binti anasema mimi sitaki kuolewa na huyu mwanamume, baba anasema utaolewa naye, au babu anasema utaolewa naye, panazingatiwa ipi hoja ya binti ya kukataa kuolewa naye? Lazima pazingatiwe hapo. Ikithibitika kwamba huyu binti hataki kuolewa naye kwa sababu hampendi na uadui naye yule mwanamume, hapo hatosikilizwa wali mujbir, kwa sababu wao wanakwenda kuishi pamoja. Tukizingatia kauli ya baba kwa kuwa na mamlaka lazima aolewe naye, wanaweza wakaenda kuuana, na binti kashasema mimi ni adui yangu, tushafahamiana. Lakini kinyume na hivyo, ina maana baba ana uwezo wa kutoa amri binti yake aolewe na bila kwenda kuuliza binti. Ushanielewa kwamba tuozesheni, anaenda kumuuliza, sema haya huko tushamaliza, tuozesheni, atasikilizwa. Lakini naye anayejua sheria. Wakati mwingine wale mashehe, na kuna watu wanasema wale mashehe hawataki kwenda kuuliza ndani, lakini wakati mwingine wale mashehe kwenda kuuliza ni sahihi, kwa sababu kuna tabia wakati mwingine kufichwa baadhi ya mambo huku nje, pengine ukienda ndani kule ndio unakwenda kuyagundua, si unanielewa? Nje hapo wanataka kuozesha, nani wali? Wali ni wewe, nani yake? Baba yake. Baba yake mzazi, naam. Sawa, nitakuuliza swali lakini kisheria, usinielewe vibaya. Kati ya kuzaliwa mtoto mwingine anaweza kauliza baba, mtoto kazaliwa mwaka gani? Huyu tunaenda kumuozesha mwaka 85. Na wewe mama yake ulimuoa mwaka gani? Mwaka 84. Kwa hiyo mpaka anazaliwa mtoto ulikuwa hamjaachana. Hamjaachana, maana yake mtoto ndani ya ndoa. Mwingine anakuuliza kawaida tu, vipi kati ya mtoto na ndoa kipi kilitangulia? Ambaye ni ndani ya ndoa. Kwa kama ni mtu ambaye tunamwamini hana shida katika maelezo yake tunakubali. Lakini mwingine anaweza kumwambia ni ndani ya ndoa. Ambaye tukaulize ndani, ukiingia ndani mtoto anakwambia mimi huyu ni babangu mlezi tukanilea. Mimi sina baba. Sishaelewa? Huyu ni babangu mlezi tukanilea mimi sina baba. Siku hizi maisha yameendelea, kuna mtu kwamba ametafuta mtoto na mume na mke, wametafuta wamekosa miaka mingi, mwisho wa siku akaokota mtoto akamwamlea, au amekwenda kituo cha watu yatima amemchukua na mlea. Na si wenyewe ishawahi kutokea hiyo. Siku moja tuna bahati nzuri, siku hiyo tupo na shekhe pamoja na kadhi huyu wa mkoa wa Dar es Salaam, tumekwenda mahala, mimi kama dereva tumewapeleka wazee wangu. Tulipofika pale wakati wa ndoa ndio kufungishwa, akaaminika yule anayesadikika ndio baba. Akauliza, vipi wewe ndio waliye? Mimi ndio waliye. Ni nani yake? Baba yake mimi. Ikaozeshwa. Tumeweza kuozesha kule ndani waliokaa na bi harusi, kuna mama mmoja akatoka sasa, anaambiwa ndoa ishafungwa. Alipokuja huko akamwita shekhe, akamwambia, Sheikh, samahani, naomba kuongea naye kidogo. Akamwambia mimi, akamwambia ndio. Mtakadha akatokea mbele. Akamwambia samahani, nasikia ndoa ishafungwa. Akasema eh, samahani, wali kaozesha nani? Baba yake. Baba yake nani? Baba yake binti. Ni yupi pale? Akamuonesha yule pale, akasema sawa, lakini yule ni baba yake mlezi. Baba yake mlezi kivipi? Sasa baba yake mzazi yule kivipi? Sasa mimi ninawajua hawa tokea udogo wao. Kivipi? Akaeleza historia. Kumbe yule binti alizaliwa na wazazi wake, Baba mtu akakataa ile mimba na akamwacha yule mke. Baba akaenda Arabuni kwa umri kwa mfupi akafa huko. Yule binti ambaye amemzaa yule naye mtoto hajafikisha hata miezi 6, kwa stress za maisha naye pia akafa. Usielewa? Huyu bwana na mkewe ambaye leo ndo kasema ndo baba wa mtoto, ndo akamchukua yule binti kumlea. Kwa yule binti anakuwa anajua kwamba huyu ndo babangu na huyu ndio mama yangu. Bahati mbaya wale wazee wao nao pia washakufa, kwa mabaki wao tuna ndugu wengineo. Kwa hiyo anayejua ile siri ni huyu mama ambaye alikuwepo kipindi hicho. Anaitwa yule baba, akaulizwa akasema, mimi ndo nilomlea toka, ambaye unajua shekhe, nimemchukua mtoto mimi ana miezi 6, nimemsimamia kila kitu mimi, kwa mimi ndo baba yake, ndo kila kitu. Akamwambia sasa sio hivyo. Pakiulizwa baba sio matunzo na matumizi, pakiulizwa baba ni nasabu, kwa maana ya uzazi. Sisi tunaelewana vizuri, tuko pamoja. Kwa hiyo ule shekhe kwenda kuuliza ndani akiwa pamoja na mashahidi, umuhimu upo, kwa sababu kuna watu wengi wanaficha na wengine wanadhani kwamba kuweka wazi ni fedheha, kwamba leo niseme mtoto huyu wa nje ya ndoa, si jamii yote itanidharau tena hapa, itakuwa fedheha. Sasa bora ufedheheke duniani, lakini kwa Mungu umestirika, kuliko duniani ujilinde afu kwa Mungu umeenda kuadhirika, inakuwa ndio hatari zaidi. La, unaona tabu wakati ule, basi fanya jambo hilo kabla, yani kabla kufika wakati wa ndoa, mtafute shekhe, mwambie bwana aje, ataenda kuchukua idhini, ukifika muda pale kuozesha, anaozesha tu moja kwa moja, jambo limekwisha. Nadhani tumefahamiana. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar bifadli subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Salamun.